ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Sifa zote kamilifu anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah tabaraka wa ta'ala zimfikie mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama.
Nitarudia kidogo.
Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao watukufu Islam. Kama kawaida katika siku yetu hii ya leo, kama mlivyosikia katika tangazo, ni siku ambayo tutakuwepo na darsa letu la fiqhi. Tuisome fiqhi, darsa ambalo lilikuwepo siku ya Jumapili, lakini sawa na shughuli za watu wengi, Jumapili inakuwa ni siku ya kupumzika, siku ambayo wengi ambao wanaishi nje ya Buyenzi inakuwa kuna ugumu waweze kufuata darsa kutokana na siku hiyo, inakuwa ni siku ya mapumziko. Maombi yao wengi wao walituomba ili na wao waweze kupata faida ya darsa hili, tulijalie siku ya Ijumanne kama leo. Ni lile lile darsa watukufu Islam, lakini ratiba ya siku ndiyo inayobadilika au iliyobadilika. Katika darsa lililopita, bila kuchelewesha muda, watukufu Islam, tulikuwa tunazungumzia masala mazima ya udhu, na tukawa tumezungumzia sharti za udhu kukamilika. Ili udhu ukamilike kwa wewe Muislamu, ili udhu wako uthibitike na ukamilike mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, pako shuruti ambazo zikikosekana hizo shuruti, tawadha unavyotaka, udhu wako haukubaliki na wala haukamiliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shurutu sihhati alwudu, sharti za udhu kukubalika, sharti za udhu kusihi. Udhu wako ili uwe sahihi ni lazima ulinde na uchunge huyu mlolongo wa haya masharti. Sharti ya kwanza watukufu Islam, al-Islam. Sharti ya kwanza al-Islam, ni mtu kuwa Muislamu. Ili udhu ukamilike wa mwanadamu, kwanza awe ni Muislamu. Bimaana akichukua udhu yule ambaye si Muislamu, udhu wake nini? Haukubaliki.
Uko na ndugu yako ambaye si Muislamu, lakini huwa anavutiwa na vitendo vya Uislamu. Mimi napenda utaratibu wa Uislamu. Wanapotaka kufanza ibada huwa wanajisafisha, na miongoni mwa kujisafisha unaona wanatawadha, acha na mimi niwe natawadha. Lakini huyo mtu bado hajawa Muislamu, akachukua birika lake la maji akaanza kutawadha. Huyu mtu udhu wake haufai nini? Haukubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini haukubaliki? Kwa sababu hajaeneza sharti ya Uislamu. Idh la tasihhu ibada alkafir, elewa kwamba ibada ya mtu ambaye si Muislamu haiswihi. Walwudhuu ibada, na udhu ni ibada. Ikiwa kwamba ibada ya mtu ambaye si Muislamu haikubaliki, elewa kwamba na udhu ni ibada. Huyu anayetawadha madama hajawa Muislamu, udhu wake batilun, haukubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, tuko pamoja? Sharti ya kwanza hiyo. Sharti ya pili, al-aqlu, mtu awe yuko na fahamu na akili ya kupambanua, ajue hichi ninachokifanza ni kitu gani. Mtu awe yuko na fahamu na akili ya kupambanua, ajue hichi ninachokifanza ni kitu gani. Falmajnunu laisa mutaliban bil ibada wala tasihhu ibadatuhu. Mwenda wazimu, sheria haimwombi kufanza ibada mwenda wazimu. Mtu ambaye ni mwenda wazimu, sheria haijamlazimisha kufanza ibada, na anapofanza ibada mtu ambaye yuko na wenda wazimu, ibada yake haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu sharti za ibada kukubalika ni mtu awe yuko na akili timamu. Sharti ya pili ni akili, kuwa na akili timamu. Sharti ya tatu, atamyizu. Atamyizu, mtu awe ameshakuwa katika marhala ya kupambanua lizuri na libaya. Anaweza kuwa mtu si mwenda wazimu, ni mzima, lakini umri wake bado mdogo, hajajua kupambanua zuri na baya. Huyu udhu wake haukubaliki hadi afikie marhala ya kujua hili ni lizuri na hili ni libaya. Na hapa tutazungumzia watukufu wa Islam, haswa katika ile misimo ya Idi, Idi ndogo na Idi kubwa. Kuna mzazi yuko na mtoto yuko na miaka 2, miaka 3. Huyu mtoto ni sunna na yeye aende katika uwanja wa Idi, si ndio? Kwa sababu Idi ni siku ambayo Waislamu waoneshe furaha yao, wingi wao, watoke kwa pamoja. Hadi sheria ikatuambia na yule mtu ambaye yuko katika siku zake, yuko katika siku zake, ikiwa Idi inasaliwa kwenye uwanja na ndo sunna, aende na yeye akae tu yuko na mkabiri Mwenyezi Mungu. Siku ya watu kumkabiri Mola wao, ya kuonesha wingi wao, ya kudhihirisha furaha yao chini ya misingi ya sunna za bwana wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sasa unamkuta huyu mzazi yuko na mtoto ambaye ni mdogo, miaka 3, anamlazimisha kutawadha. We umeshakoga, nenda ukatawadhi. Min babi taalim, katika mlango wa kumfunza mtoto ni vizuri, lakini huyu mtoto sheria haijamlazimisha kutawadha kwa sababu hajapambanua zuri na libaya, ila kwa kumzoweza awe analeleka katika mafunzo ya dini, azoee mambo ya dini mapema, si vibaya ukamtawadhisha japo hajaeneza umri wa kutawadha. Fa inna ghayra almumayyizi la yufarriqu baina alibadati wa ghayriha, kwa sababu mtu ambaye hajatambua hajui kutofautisha hii ni ibada wala hii sio ibada, yeye anafuata kumbo. Bana, naye anatawadha tawadha tu kwa kufuata kumbo, hajui kunafanya nini. Huyu sheria haijamlazimu. Atapokuwa kuna umri unaona huyu ameshajua hii ni ibada, hapo ndo sheria inamlazimisha afanye nini? Atawadhe.
Katika sharti nyingine, sharti ya nne, wujudul ma at-tahur, kupata maji masafi. Kupata maji masafi, kwa sababu kama hauna maji masafi, ukichukua maji ambayo si masafi ukatawadha, udhu wako haukubaliki. Fala yasihu alwudhu bima'in ghairi tahur. Elewa kwamba ndugu yangu Muislamu, haujuzu udhu wa mtu ambaye ametawadha maji ambayo si maji mazuri, si maji masafi, udhu wake haukubaliki. Kama taqaddama dhalik, kama gisi tuliyatanguliza hayo kuyazungumza tulipokuwa tunazungumzia kipengele cha maji, tukasema sio maji yoyote mtu utayachukua uyatawadha. Kuna maji ambayo Muislamu ukiyatawadha ndiyo udhu wako unakubalika. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, aniyatu. Na hapa ndipo wengi wanapokosea. Aniyatu, mtu kuweka nia, unaweka ile nia ya kutaka kutawadha. Watu wengi wanatawadha biduni nia, pasina kuwepo nia. Kuna mtu yuko na mzee wake na anatambua vizuri utaratibu wa mzee. Kama ukusali nyumbani apata kuwa usalama. Jambo la kwanza, mzee anapofika nyumbani, mwe mmesali? Mimi nimesali. Huyu hakusali, huyu yule ambaye hakusali atakiona cha mtemakuni. Pako wazee mashallah tabaraka rahman wako na aya malezi, na haya ndiyo malezi ya Uislamu. Unapofika nyumbani kwako, jambo la kwanza mwite mkeo, muulize umekwisha sali? Watoto wamesali? Wengi tunapofika nyumbani kwetu utamkuta anamuita mkeo, mama watoto, naambia umeshindaje? Yule fulani ile hakuja kunitafuta. Kuna mtu tulikuwa naye program yule nilikwambia hakuja. Watoto wameshakula. Haya ndio maulizo yanakuaga mengi katika familia za Kiislamu. Lakini kuuliza mama watoto, vipi watoto wamesali? Wallahi wengi hawaulizi maulizo, isipokuwa wachache. Kuna wazee tabaraka rahman wako na huyo mfumo, kama haukusali kwake wewe na yeye ni sansiniki. Sasa huyu mtoto kamuona mzee anakuja, mzee kama sikusali najua hapa apata wiva, apata ikalika. Mtoto akasimama mbio wa kwenda kutawadha mbio mbio, mzee anamuona yuko na tawadha. Huyu ajawa na nia ya kutawadha kwa ajili ya Allah, nia yake ametawadha kwa sababu ya kumhofu mzee wake. Bimaana laiti asingemuona mzee wake asingetawadha. Mnaona nia zetu, kama asingemuona mzee wake asingelitawadha. Sharti ya udhu kukamilika, lazima nia yako iwe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu katawadha kwa ajili ya mzee wake, udhu wake batilun. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema innamal a'malu binniyati, hakika matendo yatalipwa sawa na nia ya mwanadamu. Matendo yatalipwa sawa na nia yako. Wewe ukifanya kitendo kwa nia ya kujionesha, elewa basi malipo yake ni hayo hayo ya kujionesha. Na ukitenda matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yako yatakuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nikuibieni siri, matendo ambayo yanamtofautisha mcha Mungu na siye mcha Mungu, mnayajua? Yale matendo ya siri, matendo ambayo yanatofautisha huyu ni mcha Mungu na huyu sio mcha Mungu, yale matendo ya siri. Kuna watu wako na ibada zao za siri baina yao wao na Mola wao.
Hii ni alama kubwa ya kuonesha kwamba hawa watu ni wacha Mungu. Sala za usiku, wanafiki wanamkaga usiku kusali. Shekhe, hakuna mnafiki anamkaga usiku kusali. Sala za usiku, ukiona mtu yuko na ada ya kuamkaga usiku baina yake na Mola wake, hiyo ni alama kubwa ya kuonesha kama ni mcha Mungu. Lakini hizi sala tano ambazo tunasali jamaa, kuna mtu anaika zake mligala kijiweni, vijiwe vyetu tunavijua. Muadhini anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Anapotoa adhana muadhini, jamaa, jameni, muda wa sala tukasali. Huyu asali akiwa kwake, lakini kwa aibu, kwa sababu amekaa kwenye ligala, anaona kama sikusali watanisema wenzangu, wallahi. Anaenda naye kusali ili afiche aibu. Ndio maana hizi sala tano za jamaa zinasali wanafiki wa nini, lakini hakuna mnafiki anayesali sala za usiku. Ukiona mtu anadumu katika sala za usiku, inakuwa ibada ya siri, huyo mtu ni mcha Mungu. Tujitahidi tudumishe hizi ibada za siri. Niko nasikia maktaa moja imenifikia ya ubora wa sala za usiku. Ha? Sala ya kawaida anaita mnada ni nani? Sala za kawaida anayeita mnada, anayeadhini ni nani? Muadhini Bilali, tulizoea kumita Bilal, si ndio? Sala ya usiku anaita mnada ni nani? Nani sala ya usiku anaita mnada? Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka mbingu ya dunia, ye mwenyewe kwa sauti yake. Hiyo sio sala ya mchezo. Sala ya kawaida muadhini anaita, anasema hayya ala sala, njooni kwenye sala. Hayya ala alfalah, njooni kwenye katika kufaulu. Lakini sala ya usiku Mwenyezi Mungu mnada wake anasema man yad'uni fa astajibu lahu, yuko wapi wa kuniomba shida zake? Nimeteremka sasa mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimjibie dua zake. Allahu akbar. Hizo ndio ibada zinatofautisha mcha Mungu wa kweli na mtu ambaye anafanya ibada si mcha Mungu, mnafiki. Watukufu Islam, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia hakika ibada inatokana na nia mwanadamu, bali nia ni sharti ya kukubalika katika kila ibada. Kusema Mwenyezi Mungu aikubalike inatokana na ile nia yako uliyetenda ile ibada. Na kila siku, kila siku tunapofanya ibada, watukufu wa Islam, tuwe tunajitahidi kuchunga pale mwishoni, mwisho mwa ibada, pale ndio watu wengi wanakuwa wanaharibisha ibada zao. Kuna mtu anafanya ibada, baada ya kufanya ibada, watukufu wa Islam, anakuja mwishoni amekwisha maliza, labda ndo amenunua hizi tapi zote, alhamdulillah, ventilateur zote za msikiti ndo alijitolea swadaka akaziweka. Baadaye anakuja huyo mtu anaika kwenye kundi, unamsikia, achana na wale Waswahili wako na gombana gombana hivi, unajua zile ventilateur zote nani ndo amezinunua? Hivi unajua mwalinunua zile ventilateur, ile tapia msikitini nani ndo amenunua? Ergasi hatutakai tu kusema, tunajikaliaga tu kimya, tayari ameshabiharibisha. Sisi hatutakagi tu kusema, tunajikaliaga tu kimya. Zile ventilateur unafikiri ni nani? Kila kitu ilikuwa ni sisi. Mimi ndio nimeenda kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, tayari subhanallah, anaharibisha matendo yake hapa mwishoni. Na ndio maana katika hikma na mafunzo ya sala, mwanadamu anaposali, jamani, sala ni jambo la kheri au ni jambo libaya? Jambo la kheri, si ndio watukufu wa Islam? Lakini unapomaliza kusali, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, jambo la kwanza mwanadamu anafanya nini? Anasema astaghfirullah, anamwomba Mola wake msamaha. Kwa nini umuombe Mwenyezi Mungu msamaha? Ulikuwa unafanya dhambi. Kwa nini unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha? Kwani ulitoka kufanya dhambi? Hapana, haya ni mafunzo anatufunza. Ibada yoyote ishindikize na msamaha ili Mwenyezi Mungu akukubalie ibada yako. Wallahi, mwanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa mtoto mdogo mbele ya mtu mkubwa. Mtoto mdogo Anapotaka kitu fulani, anakitaka kitu fulani, akikuomba ukimnyima anafanya nini? Analia Sheikh, analia, analia, unambembeleza hataki. Tuwe kama watoto wadogo mbele ya Allah. Unapomwomba Mwenyezi Mungu dua zako bado hajazijibu, lia, lia shekhe, amka usiku, lia, dondoa machozi kwa ajili ya Mola wako. Wallahi kuna watu hawajawahi kulia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini wanalia pale penye walikosa kazi. Alienda kufanya demande ya kazi, hakupata kazi. Siku ya listi wanatoa listi ya wale ambao walikubalika, anafika pale anasoma jina la kwanza, la pili, anafika mpaka jina la 10, wallahi ya jioni, 15 ya jioni, watu 200 wamekubalika. Anafika mpaka mtu wa 200 aoni jina lake, nguvu zinamkatika. Subhanallah. Watara nnasa sukara wama hum bisukara. Allahu akbar. Mwanadamu anaenda alivunjika moyo, anajikaza mbele ya watu, akifika pembeni anainama chini, analia, machozi yanamtoka. Juu ya nini? Juu amekosa kazi. Haya machozi yako yajalie usiku, amka usiku, lia, uwe mtoto mdogo mbele ya mtu mkubwa anapotaka kitu. Mola wangu, mbona sijakipata? Allah nisamee. Dondoa machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ukiwa na huyo mfumo, ucha Mungu utaupata na kile unachokitaka utakipata, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama kamwe hasemi uongo. Watukufu wa Islam, sharti ya sita kama gisi tulivyozungumza tukasema ni nia. Baada ya nia, watukufu wa Islam, inqita'u ma yujibu alwudu'a min bawlin au ghaitin wa nahwihima. Hichi kipengele watu wengi wanakikosea. Inqita' ma yujibu alwudu'a, kuondoa kile ambacho udhu unakuwajibisha kwacho. Maana yake nini? Kuondoa kile ambacho kitasababisha udhu wako uwe hauna utulivu. Mfano haja ndogo. Unapokuja msikitini kutekeleza ibada, madama uko na haja ndogo, ile ibada yako hautaitekeleza kiutulivu, si ndio jamani? Ndiye maana kabla ya kutawadha, kama uko na haja ndogo, nenda ukaitoe ile haja ndogo. Kama uko na haja kubwa, sheria inakwambia nenda adabuni uondoe ile haja kubwa. Baada ya kuondoa, shika sasa udhu. Ukishika udhu uko na haja ndogo, udhu haukubaliki. Udhu haukubaliki. Kuondoa kile ambacho kitasababisha udhu wako uwe na nini? Uwe na hofu hofu, usiwe na utulivu. Sasa kuna mtu yuko na udhu, haja inambana, tumbo linamvuruga. Haya yanapatikana sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamani, tunajuana, iftari zetu nyingi tunazijua. Sasa kuna tariki zinapofikia mtu tarehe 1, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema. Tarehe 1 vijumbana marage, tarehe 2 miogo na marage, tarehe 3 ndizi. Yani kubadilisha tu vile vya kuchanga, lakini marage ndo elema principal, haikosi pale msini. Inapofika tarehe 10 tumbo linakuwa linamvuruga. Huyu mtu tumbo linamvuruga sana. Bwana, nikutawadha tena, acha nikasali hivyo hivyo. Anakuja msikitini tumbo anasikia kule kule mtumbo krrr, krrr. Sheikh, udhu hauna, nenda adabuni ukajisafishe uje usali. Yani katika ibada yake anakuwa hana utulivu, anafanya ibada, ule utulivu wa ibada hana nao. Kuna mtu anakuja yuko na haja ndogo, utamwona kusa, yani anajikaza, imamu sasa arepeze. Allahu akbar, Allahu akbar, anakuwa hana amani. Sala ikiisha angali pale ishadondoka huko chini. Juu kuna wakati unakubana sana, Anasema aregeze, akiregeza tu pap, tunatoka msuruali pap, atakuja kufika adabuni, angalia anafungua buto, turusha moromoko kwa chini. Katika sharti za udhu kukubalika, ondoa kile ambacho kitasababisha wasiwasi wako usiwi, yaani huwa na utulivu katika ibada. Haya yanapatikana sana. Tayib, jambo lingine sharti ya udhu kukubalika, izalatu ma yamna usulu alma ila albasharati. Izalatu ma yamna usulu alma ila albasharati, kuondoa kile ambacho kinasababisha maji yasifiki ndani ya mwili. Wanawake wako na tabia ya kupaka verni kwenye kucha zao. Anapokwenda kutawadha, ile verni ambayo aliipaka kwenye kucha inasababisha maji yasifiki kwenye kucha, udhu wao haukubaliki. Tunaingia kwa wanamume. Kuna wanamume kazi zao ni kupaka marangi, wapaka marangi. Unamkuta mwanamume amepaka rangi, rangi imemdondokea sehemu ya udhu. Hii sehemu ni sehemu ya udhu, kwa sababu unapotawadha kwenye mkono lazima uanzie hapa mpaka kwenye macho mawili ya mkono, si ndio? Ile rangi imemkamata hapa, anaenda kutawadha, anapaka mkono, ile rangi inasababisha yale maji yasifiki ndani ya kiwiliwili, udhu haukubaliki. Au yuko na unga, unga umemziwia, labda umembana, au kitu chochote ambacho kitasababisha yale maji yasigusi ndani ya mwili, elewa ukitawadha udhu wako hausihi. Miongoni mwa sharti za udhu kukubalika ni mwanadamu aondoe kile ambacho kitasababisha maji yasifiki ndani ya mwili. Ukiondoe kwanza, utawadhe maji yagusi ndani ya ngozi. Allahu akbar. Watukufu wa Islam, jambo lingine, sharti ya 8, al-istinja wal-istijmar. Fala yasihu al-wudu biman bihi najasatun fi mahalli al-bawl au al-ghait. Al-istinja ni kusafisha sehemu za siri ndogo au sehemu ya utupu. Wal-istijmar kusafisha sehemu ya haja kubwa. Kama haujapasafisha, mathalan ulienda adabuni, baada ya kwenda adabuni haja ndogo, ukatoka haukusafisha sehemu za siri vizuri, elewa ukija kusali udhu wako haukubaliki. Na hapa ni sehemu ambapo wengi wanakosea. Unamkuta Muislamu anaingia haja ndogo, pap, anajisafisha kweli na maji, baadaye anavaa suruali boka, anachomoka. Akifika mligala anasikia tu maji, tumkojo tunatoka. Yeye pekee anajisikia kweli tumetoka, aishatawadha. Mwenyezi Mungu anaona bwana, anakuja anasali. Fasi ambapo Muislamu anastahiki ajilinde vizuri ni wakati unapokwenda haja ndogo. Hakikisha ulijisafisha sehemu yako ya siri vizuri, uliifikinya vizuri, maji yote yatoke katika nini, ule uti wa sehemu ya siri. Kwa sababu kama hauyatoi vizuri, ni fiqhi hii jamani, kama hauyatoi vizuri unaweza ukavaa nguo yako, baadaye sasa umetulia, haja ndogo ikakutoka nyingine ndani ya nguo, ukaja kusali zako unasali na najisi. Sehemu ya haja kubwa kuisafisha vizuri. Kuna mtu tumbo linamvuruga, limemvuruga sana, limemvuruga, akiikaa mkundi anakuwa anaipuliza kimya kimya, Wenzake wanasikia tu harufu, wanajikausha, wanajikausha, kumbe ni tumbo lilikuwa linamvuruga. Sasa ile kupuliza kimya kimya, akapuliza upepo, haja ndogo haja kubwa ikamtoka tudogo kule, ye hajui, anajendea zake tu, anatawadha, anakuja kusali, kumbe ukupa na haja ndogo imemtoka, ile ya majimaji, haja kubwa afwan ya majimaji imemtoka, hana habari. Lazima uende adabuni ujisafishe hizo sehemu vizuri, ujisafishe vizuri, kisha ndo utawadhe. Kitu ambacho ninahofia siku ya Kiyama, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kuna watu watatenda matendo mengi, maskini wamesali sana, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atachukua yale matendo ayageuze sawa na mlima wa vumbi. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanasali hawajui udhu ni nini. Leo tumesali sala safa 5, safa 4, safa 3.5. Lakini tizameni waliobaki kusikia darasa. Wakikaa hapa hawaenei safa moja. Mnafikiri wale ambao walienda kuikaa kwenye ligala haya wanayajua? Hawayajui shekhe. Isipokuwa wachache. Isipokuwa wachache. Watu wako bize na mafunzo ya dini. Hawa watu watakuwa na hoja gani hiyo siku ya kiyama mbele ya Mola wao? Watamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na ibada zote zinaenda na fiqhi. Kuitambua fiqhi ndio utatambua namna ya kufanza nini, namna ya kufanza ibada. Watukufu wa Islam, tunaanza kipengele kipya katika siku ya leo. Hichi kipengele tulikwisha kianza wiki iliyokwisha, tukagusia vipengele vidogo ambavyo tulikuwa tujavimalizia. Tunaanza kipengele kipya cha siku ya leo, sunanul wudhu. Kipengele ambacho kilikwisha tulikuwa tunazungumzia shurutu sihhati alwudhu, sharti za udhu kukubalika. Miongoni mwazo sharti za udhu kukubalika, ujisafishe sehemu zako za siri. Naam, Sheikh Saleh, miongoni mwa sharti za udhu kukubalika naam, twahara. Miongoni sharti za hiyo twahara ikubalike, ili twahara ikubalike, naam, alislam. Kwa sababu mtu ambaye si Muislamu akija kutawadha udhu wake ukubaliki, Sheikh. Miongoni mwa sharti za udhu kukubalika, kwanza mtu awe ni Muislamu. Naam, sharti nyingine Sheikh, kuwa na nia. Ile nia yako iwe kwa sababu ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukija kuweka kutawadha, nia yako ni ya kumhofu mwanadamu mwenzako, udhu wako ukubaliki mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh, kuwa na akili. Mwenda wazimu udhu wake haukubaliki kwa sababu akili zake zinakuwa ndio hivyo tena. Naam,
Kujichunguza wakati unapokwenda haja ndogo.
kuhakikisha umejisafisha vizuri ndio ile sharti Sheikh amesema, usafi, kujisafisha vizuri. Na mingine kuondoa kile ambacho kinasababisha maji yasifiki katika kiwiliwili. Naam Sheikh, ingine kama vile kupaka kama vile rangi imekuangukia ndani ya nini, ndani ya kiwiliwili. Ukitawadha na rangi iko pale, ile rangi inasababisha maji hayafiki kwenye ngozi. Na miongoni mwa sharti za udhu kukubalika, za udhu ukamilike, ni maji yagusi ndani ya ngozi. Naam,
Na verni kutia kwenye makucha.
ndio yale yale ni kile kile kipengele wanawake wanapaka verni. Naam, watukufu wa Islam, Allah kubarikini nyote kwa pamoja. Tunaanza kipengele kingine ambacho ni sunanul wudhu. Sunanul wudhu manake sunna za udhu. Udhu kuna sehemu za lazima na sehemu za sunna. Sehemu za lazima tushagazisoma, nani atukumbushe? Sehemu za wajibu, viungo ambavyo ni wajibu utapotawadha lazima maji hivyo viungo vitawadhi. Naam, uso, mikono, kisha unaruka kwenye miguu.
Naam Sheikh. Kichwa, kupakusa kichwa manake uso, kisha mikono, kupakusa kichwa na miguu. Na ndani ya uso usisahau kuweka maji kinywani na mapua. Hiyo ni lazima. Ushahidi tulitoa aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hivyo ni viungo vya lazima. Utapoosha uso wako, hakikisha mdomo, almadmadha, hakikisha mdomo, pua na vyenyewe vimepata maji. Na hilo ulizo nimeliulizaga shekhe wetu akatujibu akasema pua na mdomo ni lazima. Nadhani mnavikumbuka viungo vya maji. Unaweza kuwa na maji yako madogo ukaona hayata kuenea, ili kuyachuja yale maji ukaanza zako tu uso, ukaenda mikono. Kwenye uso usisahau pua na mdomo, ukapakusa kichwa na miguu, udhu wako unakubalika. Leo tunaona viungo vya sunna katika kutawadha. Kuna viungo ambavyo ni sunna kuvitawadha, na sawa na tafsiri ambayo tulichukua ile tafsiri ya sir ya sunna. Sunna ni nini? Katika zile ahkamu shar'iyya khamsa ambazo tumechukua, huwa ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yuaqabu. Mmesahau, ni kile ambacho ukikitenda unapata thawabu, lakini ukikiacha sheria haijakulaumu. Hiyo ndo tafsiri ya kati ya sunna, lakini pana zingine pana na ndefu, lakini tutembelee hiyo. Tukatoa mfano kama vile kufunga saumu ya siku ya Ashura. Ukifunga Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu, na ukiacha kufunga ulaumiki. Sunanul wudhu'i, tunaanza sunna za udhu. Asiwak, mtu kupiga mswaki. Kupiga mswaki katika kutawadha, hilo ni jambo la kisunna na ni vizuri mwanadamu Muislam, kila unapotaka kutawadha jitahidi wewe unapiga nini? Unapiga mswaki, kwa sababu ni miongoni mwa sunna za udhu. Li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, ushahidi wa hayo ni hadithi ya Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema laula an ashuqqa ala ummati, laiti isingekuwa kuchelea umma wangu kuwapa uzito, laiti isingekuwa kuhofia umma wangu nitakuwa nimewapa uzito, la amartuhum bisiwak inda kulli salatin, ningewaamrisha wawe wanaswaki kila wanapotaka kusali. Hii hadithi ilipokea wengi katika wapokezi wa hadithi. Imam Ahmad alipokea na wengineo. Ndio maana unasikia rawahul jamaa, maanake wengi wapokezi wa hadithi walipokea hii hadithi. Laiti isingekuwa kuchelea umma wangu nitakuwa nimewapa uzito, la amartuhum bisiwak inda kulli salatin, ningekuwa na waamrisha wao wanaswaki kila wanapotaka kusali. Kupiga mswaki sunatun mahjura, hii ni sunna iliyopotea. Kuna mtu anapiga mswaki asubuhi, atarudi kupiga mswaki kesho asubuhi. Subhanallah. Akiswaki hivi asubuhi, mswaki utarudi kinywani mwake kesho asubuhi. Uislamu ni usafi, watukufu Waislamu. Tu tunajitahidi kupiga mswaki mara kwa mara, haswa kwa wale ambao walikwisha oa. Watu ambao wamekwisha oa, jitahidini mwe mnapiga mswaki mara kwa mara. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, hii riwaya ya Imam Ahmad, Mtume anasema la amartuhum bisiwak ma'a kulli wudhu'in, laiti isingekuwa kuhofia kuwapa uzito umma wangu, Ningewaamrisha wawe wanaswaki afwan katika kila udhu. Maanake akitawadha tu lazima udhu uambatane na nini? Na mswaki. Na katika taaliqi ya Imam Bukhari, Imam Bukhari anasema katika matamshi, la amartuhum bisiwak inda kulli wudhu'in, naye vile vile ningewaamrisha waswaki kila wanapotaka kutawadha. Kupiga mswaki ni katika nini? Katika sunna za udhu. Na Uislamu unatufunza usafi. Uislamu unatufunza usafi. Kuna Muislamu kama jinsi tulivyosema huwa aswaki. Kuswaki kwake ni alfajiri mpaka alfajiri. Akicheka hivi meno yake yanafanana na jezi za Yanga. Unajua jezi za Yanga zinakuwa na rangi gani? Ule jamaa kuna meno ya jezi za Yanga ule. Huyu sio Uislamu. Uislamu ni usafi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa msafi. Lazima tuwe wasafi. Tuwe wanani? Jamani, ninaposema tuwe wasafi, sio wale wasafi wa Tanzania, si mnawajua? Wale ni wachafu. Wale sio wasafi. Wale ni wasafi wa nguo, lakini wachafu wa moyo. Wasafi wa uhakika ni wasafi wa mavazi na wasafi wa kimoyo. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna ya pili ya udhu, atasmiyatu fi awwalihi, mtu kutaja bismillah mwanzoni mwa udhu. Kutaja bismillah unapotaka kutawadha, atasmiyatu fi awwalihi, kutaja neno bismillah mwanzoni mwa udhu ni katika sunna za udhu. Na ushahidi wa hayo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, mtume kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema la swalata, la swalata liman la wudhu'a lahu, hana sala yule ambaye hana udhu. Wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, na wala hana udhu yule ambaye hatotaja jina la Mwenyezi Mungu. Ukiona hii hadithi ilivyokuja inaonyesha kwanza kutaja jina la Mwenyezi Mungu ni wajibu. Wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, na wala hana udhu yule ambaye hataji jina la Mwenyezi Mungu. Manake hapo inatuonyesha ni wajibu, lakini zipo dalili zingine ambazo zilikuja kupambanua vizuri za kuonesha kama makusudio hapa ni sunna wala sio lazima. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa huwa hadithun naona hapa hawakuendelea, wa huwa hadithun hasan, na hii hadithi ni hadithi nzuri. Sunna nyingine watukufu wa Islam, sunna ya kwanza msisahau tulisema nini? Asiwak, kupiga mswaki. Sunna ya pili atasmia, kutaja neno bismillah. Sunna ya tatu ghaslul kaffaini, kuosha viganja viwili vya mkono. Kuosha hivi viganja vya mkono ni katika sunna za udhu. Yaghsilu kaffaihi thalatha marrat biifraghi alma'i alayhima min alinai. Yaghsilu kaffaihi thalatha marrat, mwanadamu aoshe viganja vyake vya mkono mara tatu, biifraghi alma'i alayhima, kwa kuvimwagilia maji juu yake. Maana yake unachukua birika lako unamwaga maji, kisha unachukua tena unamwaga maji, kisha unachukua tena. Minal inai, kutoka kwenye chombo. In kana yatawadda minal ina, ikiwa kwamba mtu huyo yuko na tawadha ndani ya chombo. Manake unapoanza kutawadha yale maji usiyagusi, Hakikisha umemimina kwanza pembeni, unasugua viganja vyako vya mkono, kisha unamimina turu ya pili, unasafisha vizuri viganja vyako vya mkono, kisha unamimina turu ya tatu, unasafisha viganja vyako tena vya mkono. Lianna Uthmana radhiyallahu anhu, kwa sababu Uthman Mwenyezi Mungu amridhie, wasafa wudhu'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, siku moja Uthman ibn Affan alisifia udhu wa mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsalimisha, akasema daa bilmai fa afragha ala kaffaihi thalatha. Uthman ibn Affan anasema mtume wa Mwenyezi Mungu siku moja alikuwa anasifia udhu wa mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha akasema nileteeni maji katika chombo. Daa bilmai, nileteeni maji kwenye chombo. Anataka waoneshe namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatawadha. Fa afragha ala kaffaihi thalatha, Uthman ibn Affan akawa amemwagilia maji katika viganja vyake vya mkono mara tatu, thalatha maratin. Faghasalahuma, akawa ameviosha viganja vya mkono viwili. Thumma adkhala yadahu fil inai, kisha baada ya kuwa ameviosha viganja viwili vya mkono mara tatu, ndo akaingiza mikono yake ndani ya chombo, ndo akaingiza mikono yake ndani ya chombo baada ya kuwa ameosha kwanza mikono pembeni. Wengi katika watu leo utamkuta anachukua maji anatumbukiza mkono kabla hajaanza kusafisha vizuri. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi alipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Sunna nyingine ya udhu, albad'u bilmadmadati walistinshaq inda ghasli alwajhi. Albad'u bilmadmadati walistinshaq inda ghasli alwajhi, kuanza kwa kusugua. Fadhal Sheikh, mashaallah, kif halak? Tayib. Kuanza kwa kusugua kinywani maji, kisha kupandisha maji mapuani. Jamani, tulisema kusugua kinywa, mnakumbuka kusukutua kinywa. Waislamu wengi wanachukuaga maji hivi. Mafunzo hayatufunzi kutawadha hivyo. Kutawadha ni kusukutua maji. Unachukua maji unayasugua vizuri, huku kuanza kwenye mdomo, kisha ukafatisha puani na kwenye pua. Wengi kwenye pua utakuta maji wanafanya tu. Hapa sio kutawadha. Kwenye pua ni kuchukua maji ukayapandisha kidogo hadi pale unasikia mwili unataka kutetemeka, kisha unayatoa, isipokuwa kwa mtu ambaye yuko katika swaumu. Mtu ambaye yuko katika swaumu asikawizi maji kinywani mwake, yale maji anaweza kujikuta ameingia ndani ya tumbo. Albad'u bilmadmadati walistinshaq 'inda ghasli alwajhi walmubalaghatu fihima, na maji yafike kabisa huko kwenye koo ndo natema, na kwenye pua unayapandisha kidogo, isipokuwa wakati mtu ameswaumu. Ma lam yakun swaiman, kwa mtu ambaye sio mwenye kuswaumu. Na ushahidi wa hayo lima jaa fi wasfi wudhu sallallahu alayhi wasallama, ni katika yale ambayo yalikuja katika sifa za udhu wa mtume. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na katika kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema wabaligh fil istinshaq illa an takuna swaiman, na jitahidi ufikishe kabisa maji puani ya kokote, isipokuwa kwa mtu ambaye ni mwenye kuswaumu. Mimi nilisomeshwa na mwalimu Sheikh, wallahi nilisomeshwa na mwalimu yuko natuhadithia au anatutafsiria hii hadithi, anatuambia ya kwamba yuko na zaidi ya miaka 30 hajaumwa gripe. Yuko na zaidi ya miaka 30 hajaumwa gripe kwa kutekeleza hii sunna ya kupandisha maji. Unakokota kidogo, kama hujazoea unaweza kusikilia huko Sheikh, usiakokoti sana, kidogo, alafu unatoa. Wewe na gripe ni sens unique.
Mwalimu anakuambia kwa kutekeleza hii sunna. Wengi leo tunaumwa gripe juu ya nini? Kutawadha kwetu hatutawadhi kama alivyotufunza Mtume Muhammad. Ndiye maana utamkuta Muislamu kutawadha ni kujichukulia tu maji. Tunatawadha kinyume na mafunzo ya Mtume. Na panapokuwa madarasa kama haya, wangapi wanaokaa kusikiliza darasa? Wangapi? Allahu Akbar. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya hicho kipengele, sunna ya tano ya udhu, takhlilu lihyati lkathifati. Takhlilu lihyati lkathifati, kuesua ndevu nyingi, ndevu nzito. Kuna watu mashallah tabaraka rahman wako na ndevu, unapotawadha zile ndevu inakuwa ni vizuri. Kwa wale ambao walijaliwa ndevu kuziesua na zile zigusi maji, ni katika sunna za udhu. Tayib, lihadithi Uthman radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na ushahidi wa hayo ni hadithi ya Uthman, Mwenyezi Mungu amridhia, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kana yukhallilu lihyatahu. Uthman anatuambia mtume alikuwa anaisua, anachambua ndevu wake wakati wa kutawadha. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi anasema hadha hadithun hasan sahih, hii ni hadithi nzuri sahihi. Wa qala al-Bukhari, na Imam Bukhari anasema hadha asahhu hadithin fil bab, na hii ndio hadithi sahihi zaidi kuliko zingine katika mlango. Tayib, sunna nyingine watukufu wa Islam, takhlilu asabi'i alyadaini wa rijlaini. Allahu akbar. Takhlilu asabi', mtu kuesua vidole vyake vya mikono miwili, wa rijlaini, na vidole vya miguu. Hivi mna habari kama kuna watu wengi wanatawadhaga umu katikati mwa vidole maji hayafiki? Wallahi kuna watu wameumbiwa vidole vyao vya miguu vinasogeleana, na kuna wale mashallah vidole vyao vya miguu vinaachana, au afadhali wale ambao vinasogeleana vidole vya miguu mara nyingi wanapenda kumwa yale maradhi ya vile vitu ambavyo mara nyingi mtu kitembea maji maji vimeme, au wao wanajitahadhari sana. Wale ambao wanapenda kuumwa vimeme, vile vitu ya katikati ya vidole, wanapotawadha wajitahidi maji wahakikisha amefika mle katikati. Hawa maji hawagi anafika katikati, isipokuwa wale wamekaa chini wakasikia haya mafunzo. Idha tawadda'ta, hadithi Abbas ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume wa Mwenyezi Mungu anasema idha tawadda'ta, utapotawadha, fakhallil asabi'a yadayka wa rijlaika, jitahidi hakikisha upambanue, uingize maji katika vidole vyako vya mikono miwili na vya miguu miwili. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Tayib. Na ushahidi mwingine wa tukufu Islam, sahaba anatuambia raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yukhallilu asabi'a rijlaihi bikhinsirihi. Sahaba anatuambia nilimuona mtume wa Mwenyezi Mungu yukhallilu rijlaihi asabi'a bikhinsirihi, nimemuona mtume wa Mwenyezi Mungu yukhallilu asabi'a rijlaihi bikhinsirihi, anatawadha, anasukutua afwan, vidole anavipambanua vidole vya mikono na vya miguu bikhinsirihi. Khinsiri ni aka kidole kadogo. Mtume alikuwa anapotawadha akifika miguu akaka kidole ndo anakatumikisha kuingiza mle katikati ili hakikishe kama maji yamefika vizuri. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, chukueni dini yenu kama gisi mlivyoniona mimi ninafanza, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Khudhu anni Chukueni kwangu dini yenu. Mtume alipokuwa akitawadha, hiki kidole kidogo ndo kinaingia mle katikati kuhakikisha kimesugua vizuri, maji yaenee kwenye miguu. Lakini wengi wanapotawadha ni turr, turr, anajitokea zake anaenda msikitini kusali, maji yafike yasifike usimwambie. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kuna watu watatenda matendo, walisali sana, siku ya Kiyama Allah atachukua yale matendo yakusanye hivi ayawageuze mlima wa vumbi uliopeperushwa. Kwa nini? Alisali lakini hana udhu, maskini alikuwa hajui kujisafisha, hajui kutawadha. Katika suna nyingine ya udhu, atayamunu. Atayamun ni mtu kuanza kwa ngambo ya kulia, sio tawadhe tu anze mkono wa kusoto ndio juu ya kulia. Unapofika miguu anze mguu wa kusoto. Sunna ya udhu kuanza kwa mkono wa kulia. Ay albad'u bilyumna qabla alyusra, ni mtu kuanza kwa ngambo ya kulia kabla ngambo ya kusoto. Fil yadaini, pindi atapokuwa anaosha mikono yake miwili, warijlaini, na atapokuwa anaosha miguu yake miwili. Wadhalika lihadithi Aisha radhiyallahu anhuma, na ushahidi ni hadithi ya mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anatuambia akisifia udhu wa Mtume anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yujibuhu tayammun, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsalimishe, yujibuhu yufaddiluhu, alikuwa anafadhilisha ngambo ya kulia. Fi tanaulihi, katika kuvaa viatu. Mtume alikuwa akivaa viatu, anaanza nini? Anaanza kuvaa kiatu cha kulia. Wallahi, pako imamu mmoja katika maimamu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na Sheikh Ibn Baz. Yeye alikuwa kazi yake ni kumchukulia viatu mzee. Mzee anapofika pale mlangoni, Sheikh jamaa anakuja anachukua viatu vya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, anavibeba mpaka sasa Ibn Baz anafika kwenye nini, katika nafasi yake, kama ni kusalisha au kutoa darsa. Anakwambia nimeishi na Ibn Baz zaidi ya miaka 30, niko namchunguza kuhusiana na hii hadithi. Kila ninapomwekea viatu kumlango, mzee alikuwa anaanza kuvaa kiatu cha kulia kabla ya kiatu cha kusoto. Mara nyingine najifanya nimesahau naweka cha kusoto, akikisikia tu juu hapa katika mwisho wa umri ilikuwa kuona ni mtihani, anageuza mguu akamwambia leta kiatu cha kulia. Zaidi ya miaka 30 sikuwahi kuona anavaa kiatu, anaanza kiatu cha kusoto. Kana nabii sallallahu alayhi wasallama yujibuhu tayammun fi tanaulihi, Mtume alikuwa anatanguliza, anafadhilisha ngambo ya kulia katika kuvaa viatu. Watarajulihi, subhanallah, hadi katika kutana nywele. Kutana nywele, uko na nywele uko na ndevu, sunna anza kutanua ndevu kwanza za huku, nywele anza kutana kwanza za ngambo ya kulia, kisha ndio ngambo ya kusoto. Ndevu za kulia kisha ndio malizie za kusoto. Watarajulihi watuhurihi, na katika twahara zake Mtume alikuwa anatanguliza ngambo ya kulia. Wa fi sha'anihi kullihi, na katika mambo yake yote Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatanguliza ngambo ya kulia. Sunna ya nane ya udhu, alghaslatani thaniya wa thalitha. Unapotawadha, si wanakwambia una kiganja cha mkono mara tatu, ile turu ya pili na turu ya tatu, alghaslatani athaniya wa thalitha, ile turu ya pili na turu ya tatu ni katika sunna. Wajibu wa udhu ni kutawadha mara moja, udhu wako unakamilika. Maanake ile turu ya pili sasa na turu ya tatu ni katika sunna, bimaana ukitawadha fala ba'sa, na ukiacha udhu wako unakamilika, kwa sababu ile turu ya mwanzo ndo wajibu. Alghaslu marratin fi alwudu huwa alfard, ile kuosha mara katika udhu ni fardhi.
Wama warada fil ghaslataini, na yale ambayo yalikuja katika kuosha turu ya pili, wathalath, na ile turu ya tatu, fahuwa lilistihbab, ni katika nini? Kupendezesha tu udhu. Bimaana mtu anaweza kuwa na maji ni madogo, ha? Akajichukulia tu akaosha turu moja, akaweka madho akatema alistinshaq, akatoa akaosha turu moja moja, udhu wake unakubalika. Wadhalika lihadithi Amru ibn Shuaib an abihi, ushahidi wa hayo ni hadithi ya kutoka kwa Amru ibn Shuaib an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake, radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaridhie wote kwa pamoja. Qal, anasema jaa a'rabiyu, siku moja bedui amekuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsalimishe, ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yasaluhu anil wudhu'i, alikuja kumuuliza kuhusikana na udhu. Allahu akbar! Hawa jamaa walikuwa wacha Mungu, Sheikh. Mtu anakuja tu kumuuliza mtu kuhusikana udhu, na hapako watu wengi walikuwa wanamuuliza mtume masala ambayo leo hauwezi ukamwona mtu wa hii zama za leo anaziuliza. Mnajua ni kwa nini? Hizi zama zetu leo watu wengi wako na aibu, Waislamu wengi hawajui vitu, lakini anasikia aibu kuuliza, anasikia aibu, anakufa tu ajuagi hivyo hivyo mpaka gisi anakufa, mpaka gisi wanamzika kaburini, mpaka gisi anaenda motoni. Haya hiyo. Huyu mwenyewe anasikia haya kuuliza mambo ya dini, haoni aibu kukaa na watoto mabinti walivaa suruali, walivaa jipe fupi, wako na sinema za seri, asikia haya. Yeye anaona ndo kizungu na ndo maendeleo, lakini kuchukua muda wake akauliza yale mambo ambayo yatamfaa duniani na akhera. Watu wako bize na maisha ya dunia. Huyu bedui akaja kwa mtume kumuuliza tu mambo ya udhu. Alipofika kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, akamuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuuliza, faarahu thalatha thalatha, mtume akamuonesha udhu ni mara tatu tatu, maana unatawadha zile turu tatu tatu. Baada ya kumuonesha, waqala hadha alwudhu, mtume akasema haya ninayokuonesha huyu ndiyo udhu. Faman zada ala hadha, yule atakayezidisha akatawadha mara nne, sikieni vizuri, atakayezidisha kwa haya niliyomuonesha, faqad asaa, basi mtu huyu ajue kama alikosea, wataadda, na amezidisha, na katika kuzidisha katika dini haijuzu, wa dhalam, na amedhulumu. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Ibn Majah wa hadithun Uthman radhiyallahu anhu. Na kuna hadithi ya Uthman, Mwenyezi Mungu amridhia, anatuambia anna nabii alayhi salatu wassalam tawaddaa thalathan thalatha, mtume wa Mwenyezi Mungu alitawadha mara tatu tatu. Rawahu Imamu Muslim wa Ahmad. Jambo lingine kwa kumalizia, naona muda unamalizika. Adhikru ba'da alwudhu'i, ule utajo baada ya udhu. Mtu anapomaliza kutawadha, ni wachache wanaotaja ule utajo, ni sunna, unaomba ile dua. Je, katika kuiomba sasa sijapata dalili ya kuonesha lazima unooshe mikono miwili, kwa sababu tufanze ibada kama gisi mtume alifanza. Kuna mtu anatawadha, baada ya kutawadha anaomba ile dua ya baada ya kutawadha, anapandisha mikono miwili. Wa ashaddu min dhalika, kuna mwingine anapandisha na mwingine kwa hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah allahumma ij'alni min at-tawwabin. Hii kuweka hichi kidole sijasema inakatazwa, lakini sijaona dalili au kupandisha. Unaweza ukatawadha tu kaisoma Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika, khalas. Hii ya kusema mpaka utawadha sijasema ni haramu jamani, lakini sijapata dalili ya kuonyesha je hiyo dua inaambatana mpaka mtu atizame, na kubwa zaidi anaelekea kibla. Naam. Tayib, huyu utajo baada ya udhu ni katika sunna za udhu. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Umar radhiyallahu anhu anasema, ma minkum min ahadin yatawadda, hakuna mmoja miongoni mwenu atapotawadha, fayusbighu alwudhu, kisha akapendezesha udhu wake, manake akatawadha kama gisi mtume alivyotawadha. Thumma yaqul, Kisha baada ya kutawadha akasema haya maneno, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, isipokuwa Mwenyezi Mungu ukitaja maneno anakufungulia milango ya pepo minane. Yadkhul min ayyuha shaa, anaingia katika mlango wa pepo atakaye. Mtume wa Mwenyezi Mungu siku moja alimwambia maswahaba, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Ona, ukiomba sema tu maneno, Mungu Allah anakufungulia milango ya pepo minane. Kusema tu haya maneno, Allah anakufungulia milango ya pepo minane, ingia katika mlango unaotaka. Ndio maana Mtume akamwambia maswahaba, nyote mtaingia peponi isipokuwa atakayekataa tu kuingia peponi. Maswahaba wakashtuka, wakasema ya Rasulullah, hivi kuna mtu anaweza akakataa kuingia peponi? Mtume akasema ndiyo, wapo. Yule atakayenitii ataingia peponi, atakayeacha kunitii. Kuomba tu hii dua, Mungu anakufungulia milango ya pepo. Allahu Akbar. Laiti akija mmoja mwa matajiri wa hapa Burundi akaingia hapa msikitini. Unajua anapoingia mtu mzito, tunatumia lugha za mjini, mtu mzito msikitini, watu wanakuwa kuna sala wanamtizama tizama. Mtu akafanya tasbih anamtizama. Ile kumtazama, labda patakuwa neno baada ya mzee. Sona mzee ameingia, mzee anakuja hapa kidogo kidogo. Allahu Akbar. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikiti mzima wa alaykum salam. Allah. Shekha akitoa salamu wachache ndio anaitika, lakini akija tajiri hata aongee maneno mabovu yanaonekanaga ni mazima. Hamtavichunguzaga hivi, aka kimya kwanza. Ni wale watu ambao wakikaa kwenye baraza, wewe ukisema unaonekana haufai, akisema yeye neno lake watu wote nini pesa. Sheikh huyu tajiri amechukua maiki anasema, jamani, kila mwenye atatawadha aseme tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, mimi nitafika ninampa franka 50,000. Sheikh, kuna mwenye atatawadha bila kuwa anasema hii dua? Kila mmoja lazima ataisoma. Juu ya nini? Ashasikia kuna franka. Wallahi mimi nimeadiriki haya Katumba. Jamaa mmoja ananiambia, Sheikh, niko na muhadhara Katumba, twende tukatoe muhadhara mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ah, kwambia mbona esansi sasa ni ndogo mgari. Na hii Burundi yetu mambo ya esansi si yanafahamika watukufu wa Islam. Nikwambia wallahi mimi naomba udhuru. Sheikh, wallahi jitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nikaona ameshanibembeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akasema acha nende. Tukaenda Katumba baada salati al-maghrib, baada salati al-isha, salati al-asri, ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukaanza darsa. Hiyo siku walikuwa walipika iftar, kuna mkarimu alijitolea iftar, watu watafuturu hapo msikitini. Kama dakika 15 Sheikh, akaja mzee mzee kweli. Ukimuona tu una katika wale wazee tu wapi? Akaja pole pole. Tumekaa mimi na Sheikh hapa, akatwambia mnaweza mkanipa dakika 2 nizungumze, niko na sadaka nataka kuwapa waumini. Sisi tukamsema kwanza huyu mzee atapata sadaka kwa hapa watoto wa msikitini. Juu Waislamu wakisikiaga pako iftari, hiyo siku msikitini wafanga nini? Unaja msikiti ulikuwa umejaa Sheikh. Tukasema hamna tatizo. Akatwambia waambie wajibu. Haya mimi nazoea kuyaona Warabuni. Hapa Burundi nilikuwa sijayaona Sheikh. Hiyo siku niliona kama niko naota, niko kwenye ndoto Sheikh. Akamwambia waambie watu wajipange safu, wakubwa mbele, wadogo nyuma. Waislamu tunasimamisha darsa, kuna dharura. Kuna riski kidogo hapa. Wakubwa jipangeni safu ya mwanzo, wadogo ikaeni kule nyuma. Mzee akamwambia watu wake waingie. Walikuja na vikapu vimejaa pesa Sheikh, envelope. Wakubwa wote kila mmoja 30,000, yeye peke mzee 30,000. Wallahi msikiti mzima wadogo wote 10,000 10,000 Sheikh. Nasema watu wapo makarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya si tuliazoea kuyaona Warabuni mwezi wa Ramadhani Sheikh. Mwezi wa Ramadhani Warabuni wanakukaribisha kwenye iftar. Unajua sasa wewe ndoko unaringa, utafikiri kuna franga zako hata tano umetoa. Sheikh, mtu anakubembeleza, unaona tajiri, njoo ufuturu katika iftari yake. Mwingine na pesa anakupa uja ukae ufuturu katika yani inafika katika Masjid Nabawi, wewe wanakukokota, niache, niache. Unaanza kuchunguza iftari, Utafikiri kuna franga zako hata umetoa. Huyu iftari yake alio nini? Toto leo. Kuna wacha Mungu Sheikh, wanatafuta fadhila. Wallahi haya kwa Arabuni, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua sasa hii hapa ingekuwa ni nyumbani. La. Allahu Akbar. Jamaa mmoja tuko Arabuni anatuambia leo msende kufuturu kule haram, pako msikiti tulivumbua. Allahu Akbar. Yani iftar wako na frigo za ji ya mabungwa, ji ya nini. Wanafunzi tulikuwa tunaenda na mabido. Ukitaka kupeleka hata bido la 20 litri unachota tu. Wallahi unachota. Mwingine yani unatoka kufuturu unakuja na ji ya mabungwa na ji Sheikh. Mwezi Ramadhani frigo zinajaga vitu mpaka vingine vinaanza kuharibika sasa. Wewe unavichukua kwa uroho, kesho tena iko ile ile ji. Sasa wakati unapata hiyo occasion unajua sasa huenda kesho haitarudi. Sasa tafuta kile kibido kile unajaza Sheikh. Alafu kesho unakutana ile iftari iko. Ah, watu mnakuwa sasa mna bembe. Njoo utakunywa ji. Ah, na mimi kwangu imejaa. Huyo mzee akawapa sadaka msikiti mzima wallahi, na wadogo 10,000 10,000. Sasa aje mkarimu aseme hivi, mwenye atataja haya maneno, Allah anasema tunafungua milango ya pepo minane baada ya kuomba dua ya kumaliza kutawadha. Hakuna watu wanayoiomba, na si ajabu hata wengi hawaijui, lakini wakisikia kuna pesa, Allahu Akbar. Manake sisi dunia ishaga tupeleka na ndio maana tuchunguze maisha yetu sisi Burundi. Burundi watu wengi, asili ya kitu cha jamii, kitu cha jamii cha mkusanyiko haswa cha Mwenyezi Mungu. Mfano msikiti ni kitu cha jamii, wanakuja watu tofauti kusali, ndiyo kinapasha kiwe kizuri zaidi kuliko cha mtu binafsi. Lakini hapa kwetu ndio sina kuaga. Unakutana msikiti tunaweza kutafuta kitu cha 300,000. Hiyo 300,000 utaipata wapi shie? Wewe unaleta vitu vikubwa vikubwa. Niliweka tangazo mimi na tunataka tupate meza ya darsa hapa. Hiyo meza itakuwa kama ni ya milioni 1 na ngapi? She, ona sasa hivi unaona hiyo meza unaitakia nini? Hiyo meza maana watu wanaona maajabu. Watu wajua Mwenyezi Mungu meza ya hivi ndio ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukenda kwake sasa meza zene ziko pale. Leo si ajabu watu ambao wapendi jamii yao. Si ajabu unaweza kuona hata si ndo nchi. Unaona serikali kuna wizara fulani inapanga, hamjaona gayo. Huyu mwenye anapanga wizara fulani, nyumba yenye iko nayo inashinda ile wizara na mbali. Wizara inapanga lakini nyumba hapa ndio dalili ya kuonesha watu wasiopenda nini? Wasiopenda yeye. Watu wenye kupenda vitu vya jamii ndio kwa vizuri sana. Hapa msikitini poe maendeleo ya kisasa. Wallahi sisi Burundi tuko nyuma ukilinganisha na Tanzania, ukilinganisha na Rwanda na Kenya. Darsa kama hizi zinakuwa zinapita YouTube, vitu vishakaendelea. Lakini huku na ukibileta wanakuambia unawaletea vitu vizito, hivyo utaviweza kweli? Tayib. Na dakika ngapi? Tayari panabaki suna za udhu mbili. Moja, al-iqtisadu fil ma'i, acha tuimalizie. Suna nyingine ya mwisho ni mtu kuekonomize maji. Mtu unapotawadha jitahidi utawadhe maji madogo, ndo sunna ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alitufunza. Na ushahidi wa hayo ni hadithi ya Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bi Sa'adin wa huwa yatawadda. Mtume Abdullah ibn Amr anatuambia siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alimpitia Saad yuko anatawadha, faqala ma hadha saraf. Mtume akamuona Saad anatawadha maji mengi, akamwambia Saad, ni nini hii israfu? Saad radhiallahu anhu akashtuka akasema, faqala afil wudhu'i israf, je, na katika kutawadha kuna israfu? Faqala sallallahu alayhi wasallam na'am. Mtume akamwambia ndiyo, wa in kunta ala nahrin jarin, japo uwe pembezoni mwa mto unaotiririka maji unapita, uko pembezoni mwa mto unaopita maji, tawadha maji madogo. Ndio mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii aliipokea Imamu Ibn Majah. Wiki ijayo tutarudi katika ule mlango wetu ambao watu wengi waliuliza hukumu za kupakusa soksi, insha Allahu taala. Tutosheke na hayo watukufu wa Islam.
Sana naona imenidanganya, ilikuwa inaonyesha saa 1 na 27, haizidi hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.